Sasa ni rasmi, DR Congo ameingia hatua ya 32 bora, knockout stage. Mbukuzi wa soka tumeutazama mchezo kombe la dunia DR Congo versus Uzbekistan. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani, Hamisi Kabwe?
Kwa mchezo mzuri sana kiukweli, nimefurahi. Katika siku ambazo nimefurahi
Naam.
ni leo alfajiri ya leo. Kaka ujue yani sijalala mpaka hivi sasa. Yaani Kongo amefanya nikeshe. Nilikuwa na hamu sana kuona Kongo anaingia hatua ya 32 bora kiukweli.
Na Kongo nawafuatilia sana bwana.
Sana wanangu sana Kongo na wakubali sana. Kongo bwana na wakubali kweli kweli. Sio vizuri.
Itabidi ujifunze na Lingala.
Lazima nijifunze na Lingala. Itabidi wanaotufuatilia Wakongomani wanifundishe kidogo Kikongomani. Kwa sababu mimi nazifuatilia timu zangu zote tisa. Kwa hiyo nilikuwa nataka zikamilike timu tisa, unajua, kwa sababu Tunisia ishatuangusha.
Tunisia ametuangusha.
Kwa hiyo nilikuwa nataka zikamilike timu tisa. Timu ambazo zilikuwa zimebaki ni Algeria na Congo. Kwa kwanza tulikuwa tunaifuatilia Congo tuone watamaliza vipi. Wakaua. Alafu Algeria wakaja wakakamilisha timu tisa kutoka barani Afrika. Tunatengeneza historia mpya kwenye mashindano ya World Cup. Tulipeleka timu 10 lakini moja imetoka. Nafikiri Gennaro Gattuso, mchezaji wa zamani wa Italy, AC Milan, anapaswa kuja mbele ya umma wa dunia kuomba radhi baada ya kusema kwamba timu za Afrika zipunguzwe. Yaani alikuwa anatudharau, sijui vizuri. Sasa sisi tumemtumia ujumbe kwamba tumepeleka timu 9 hatua ya 32 bora, ashike adabu yake.
Na ile hashtag yako inazidi kusimama.
Tutawashangaza. Hashtag tutawashangaza. Sio vizuri eh?
Na wameshangaa.
Hawataamini na kweli hawaamini. Timu 9 hizi hapa wakiongoza na wamba kabisa DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Moja kati ya mechi nzuri sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mabadiliko aliyafanya Mwalimu Sébastien Desabre kwenye eneo la kiungo. Nafikiri hapa ndipo ambapo alipata. Mimi nilikuwa na hamu sana kuona haya mabadiliko yakifanyika. Of course kumekuwa na performance nzuri sana kutoka kwa Edo Kayembe, Ngal'ayel Mukau, umeona wote walikuwa na kiwango kizuri sana. Lakini mabadiliko ya kuingia Samuel Moutoussamy kwenye eneo la kiungo pamoja na Noah Sadiki yameenda kuimarisha sana Kongo kwenye eneo la kiungo, haswa kwenye kutengeneza mashambulizi, kushambulia. Lakini Nathaniel Mbuku ambaye nilipenda awe anaanza kwenye kikosi, kiukweli kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni kitu kizuri sana. Lakini kingine ambacho kilinifurahisha zaidi, Brian Cipenga, mwamba kabisa, muone kutoka Calderoni ya Italy, ya Spain, mmoja kati ya vijana ambao pia walipewa nafasi ya kuanza. Lakini Meshack Elia pia na yeye alipata nafasi ya kucheza na ndo alitoa assist ya goli la Fiston Kalala Mayele. Kingine kilichonifurahisha zaidi ni kumuona Fiston Kalala Mayele akiingia na akiweka msumari. Sijui unanielewa vizuri? Kwa sababu Mayele ana historia na Tanzania. Upande wa Young Africans, Yanga walienda wakamscout pale Kongo baada ya kutoka AS Vita akaja Young Africans, akawaka Young Africans wakamuuza Pyramids. Unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele lazima uzungumzie mpira wa Tanzania. Si mla vizuri? Kwa haya mabadiliko yalileta uhai mkubwa sana. Lakini pili ni kiwango kizuri cha Yoane Wissa, ameendelea kuwa na consistency. Kafunga magoli mawili hii leo. Kafunga magoli mawili. Tatu, nafikiri Sébastien Desabre anapaswa kidogo kutupa combination ya Fiston Kalala Mayele na Yoane Wissa ili kuongeza spidi kwenye eneo la ushambuliaji. Yes, namkubali sana Cedric Bakambu. Ni mshambuliaji mzuri. Ana uzoefu wa kutosha, lakini umri umeenda. Miaka 36 kitu cha namna hiyo, kutoka Real Betis. Mpe nafasi basi Fiston Kalala Mayele. Angalia goli alilofunga Mayele, anticipation yake lilikuwa ni kama shuti fulani hivi limepigwa na Meshack Elia. Alafu lika deflect eneo la backline la timu ya Uzbekistan. Alafu anticipation ya Mayele kujua ule mpira unaenda pale, alafu akaenda akaumalizia. Finishing yake was brilliant. Moja kati ya finishing bora sana kabisa yani.
Very brilliant.
Kwa kifupi waliukamata mchezo kwa sababu ilinishtua, walianza kupata goli Uzbekistan.
Ukashtuka.
Nikashtuka sema Mungu wangu. Tunapoteza timu Afrika.
Lakini comeback yake ilikuwa ya kipekee mno. So leo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewatendea haki wa Afrika.
Kuna muda ni kama Bakambu alikuwa anaichelewesha DR Congo.
Yeah, of course, mimi naamini hivyo. Yaani mimi naamini kwamba Cedric Bakambu kuanza mbele ya Fiston Kalala Mayele, kuna eneo pia tunachelewa. Yaani kuweza kuwafumua wapinzani. Yaani kuna eneo lazima tukubali hilo swala. Hata pia Simon Banza. Naona kama Fiston Kalala Mayele yuko clinical zaidi na ana uwezo mkubwa zaidi kuliko baadhi ya wachezaji. Si vizuri. Of course anacheza Afrika, lakini tunachokiangalia pale ni kipaji, ubora. Si unaona vizuri? Ubora. Na Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya vijana ambao wana vipaji vikubwa mno, my brother. So kwangu mimi naamini Sébastien Desabre inabidi aendelee kumpa nafasi. Anajua sana Fiston Kalala Mayele na ile speed yake, uwezo mkubwa wa kuanticipate mashambulizi, kiukweli anaweza akatusaidia sana kama Waafrika na tukaendelea kutengeneza historia ambayo kiuhalisia inatubeba, inabeba bara la Afrika, sio tu kwa Wakongomani, lakini kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu mpaka hivi sasa sifa inakuja Afrika. Afrika imeingiza timu 9 na Kongo akiwemo. Why tusiwa support? Kwa pale ambapo tunapoona kuna mapungufu tunashauri. Of course inawezekana Sébastien Desabre hatusikii, lakini ukweli unabaki ya kwamba kuzungumza kwetu mashabiki wa Kongo wanasikia na nini, na yeye kuna muda anaweza akawa anasikia maoni kutoka kwa waandishi wa habari wakubwa ambao wapo kule wanaifuatilia World Cup na nini. Inawezekana pia akawa anaulizwa maswali akapata hiyo wake up call ya kwamba okay, kumbe naweza nikaanza na Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la ushambuliaji, alafu Simon Banza, Cedric Bakambu wakaanzia benchi, na bado Fiston Kalala Mayele akanipa ubora mkubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, na mwisho wa siku tukapata chochote kitu. Sikufichi Ngwale, kama kuna mshambuliaji bora aliwahi kupita kwenye ligi ya Tanzania, mimi na declare interest, kama kuna mshambuliaji bora aliwahi kupita kwenye ligi kuu ya Tanzania aliyekamilika zaidi kutoka Kongo, basi Fiston Kalala Mayele kwangu mimi naweza nikamtem kama mshambuliaji namba 1. Wapo wengine wanasema Nonda Shabani. Nonda Shabani alipita tu hapo. Sio vizuri, eh? Ilikuwa ni kama njia. Lakini Fiston Kalala Mayele kafanya kitu. Ana misimu miwili heavy hapa akiwa na Young Africans.
Kafanya kitu kweli.
Sio vizuri? Ana misimu miwili heavy kafanya na Young Africans. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni haki yake mpeni Young Africans kwenye hili, inabidi tuwape maua yao. Scouting walioifanya ilikuwa ni bora sana. Ni miongoni mwa washambuliaji wachache wa kigeni waliowahi kupita kwenye ligi yetu, watabaki kukumbukwa vizazi na vizazi. Kumbuka, sikumbuki kama tuliwahi kuwa na mshambuliaji aliwahi kupita kwenye ligi kuu Tanzania bara akaenda World Cup na kufunga goli.
Haijawahi.
Sikumbuki.
Sijawahi.
Sijawahi, mimi sijawahi.
Labda Mavala tusaidie.
Labda Mavala tusaidie na wengine watatusaidia pia, lakini sijawahi. Lakini hii ni historia kipekee kwamba mshambuliaji aliwahi kupita ligi kuu Tanzania bara, aliwahi kupita Young Africans, akatoka akaitwa timu ya taifa na kaenda kaweka kwenye kombe la dunia. Ni historia ya aina yake.
Goli la Mayele limekukosha sana.
Sana sana. Kwanza namkubali. Alafu pili ni Kongo.
Hiyo cha kwanza.
Tatu ni Afrika. Why not my brother?
Unatetema tu.
Ah, namna hii tu.
Bwana, kasi ya Wissa na ubora wake GBC haya.
Jibi tena.
Kasi ya Wissa na ubora bwana.
Kabisa.
Mbukuzi wa soka.
Wissa sio jambo la kushangaa. Wissa ni mchezaji ambaye amezaliwa Ulaya, amekulia Ulaya, maisha yake yote ni Ulaya. Ni full package player. Sijui vizuri. Na ndio maana niliwahi kusema huko nyuma ya kwamba hivi sasa Afrika tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi ambao kiuhalisia wanaweza wakaitetemesha dunia. Wissa hajacheza kwa ubora mkubwa sana Brentford kwa kubahatisha. Hajasajiliwa Newcastle United kwa kubahatisha. Wissa ni miongoni mwa classic player ambao wapo hivi sasa kwenye dunia. Yaani ukizungumza Wissa unazungumza daraja la kina Mbeumo, unazungumza daraja la kina Ivan Toney.
Ndio daraja lao hilo ambalo walitengeneza Brentford chini ya Thomas Frank, bora sana. Simula vizuri. Hata alipokuja Keith Andrews kwenye kikosi cha Brentford, bado na Yoane Wissa aliendelea kuwa mchezaji muhimu. Yeye pamoja na Kevin Schade ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji kwenye kikosi cha Brentford. Simula vizuri. Kuondoka kwake yeye akawaacha kina Igor Thiago wa Brazil yule pamoja na Kevin Schade, umeona Damsgaard kutoka Denmark, ndio Brentford unaona ikaendelea kuika, lakini akaenda zake Newcastle. Newcastle unaona majeraha ndio akawa amemsumbua. Sura vizuri.
Naam.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia kaka.
Bwana, nimeona kuna kitu umeandika hapa bwana Hamisi Kabwe.
Au unataka uiangalia 32 bora Kongo wanakutana na nani pamoja na timu za Afrika? 32 bora.
Kabla hatujafika huko tutafika Kabwe.
Sawa.
Kuna mmoja umemwandika hapa Meshack Elia kwamba kuna wakati kocha anatakiwa ampe nafasi Meshack Elia.
Kabisa. Kaka Meshack Elia ni winga mmoja ambaye anasumbua. Of course ule upande anacheza pia Nathaniel Mbuku. Mmoja kati ya vijana ambao wana talent kubwa sana, ana uwezo mkubwa sana. Lakini Meshack Elia ana uzoefu, kasi, maarifa ya mpira wa miguu. Angalia namna ambavyo alivyokokota ule mpira, alivyokata ule mstari wa mabeki wa Uzbekistan, alivyopiga, alafu Fiston Kalala Mayele akaanticipate yale mashambulizi na kwenda kufunga. Bro, kama ni winga wa kawaida kawaida, huwezi kufanya ile mikimbio ya vile, huwezi kuwa na dribbling nzuri kama ile. Na amekuwa na impact chanya sana akicheza kwenye kikosi cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Angalia akiwa anaanza kama winga, anasumbua, ni msumbufu mno. Moja kati ya mawinga ambao mimi kiukweli nawakubali. So kama Sebastian Desabre anaweza akampa nafasi ya kuanza kwenye kikosi, of course Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana washambuliaji wengi, wana mawinga wengi wazuri. Lakini Meshack Elia ni miongoni mwa hao mawinga bora sana. Anapaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza na anaweza akawapa meno makali sana. Yeah, huo ndio uhalisia.
Sawa, bwana, mchezo wa Portugal versus Colombia umetamatika kwa bila bila, sare ya bila bila, Cristiano Ronaldo wanasema, lakini Argentina Jordan, Lionel Messi anaweka kamba.
Unajua, yani tukiwa kweli kabisa, Ureno leo wamecheza vibaya sana. Yani Colombia kama wangekuwa clinical enough na ilivyokuwa bahati. Mimi ni shabiki wa Ureno. Tulifungwa goli dakika za mwisho. Kaka, dakika za mwisho. Yani tuishukuru VAR. Na VAR yenyewe offside kaka, kimezidi kimguu cha mbele. Ila tulikuwa tumewekwa. Yani umeona kwenye kiatu kule mbele kule kwenye ile 6 mbele kule ndio kumezidi. Yani mstari umepigwa ndio kumezidi. Yani ilikuwa ni chuma kaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo ukiangalia Ureno chini ya Roberto Martinez inaonekana iko Zufu bin Hal. Yani wanacheza hovyo, huoni ile teamwork, huoni ule ubora waliokuwa nao. Kaka, Ureno wana wachezaji wengi bora wenye majina makubwa, lakini kaka huoni hiyo coordination, huoni hiyo combination kama kuna kocha anaifundisha hii timu. Yani kama tutafanikiwa labda kufika mbali sisi Wareno, au tukifanikiwa kuchukua ubingwa, basi ni kwa sababu ya uwezo wa wachezaji. Lakini pili, Roberto Martinez aache kumuogopa Cristiano Ronaldo bro. Aache kumuogopa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo kuna mechi inabidi umanage muda wake kwa umri aliokuwa nao. Cristiano Ronaldo sio kucheza dakika 90. Yaani watu lazima wakubali. Jamani, Cristiano Ronaldo anaelekea mwishoni. Ureno inahitaji mafanikio. Ile sio Ronaldo FC, ile ni Ureno.
Ile sio?
Ronaldo FC ile ni Ureno, timu ya taifa ya Ureno inahitaji mafanikio. Kuna muda hata mwenye Cristiano Ronaldo aone aibu. Yaani asijifikirie shida Ronaldo, kuna muda mimi nafikiriaga ni mbinafsi. Sasa unakuta Roberto Martinez anaogopa kumwambia, inawezekana anaogopa kumweka benchi ili angalau kumweka mshambuliaji ambaye anaweza akaleta balance kwenye kikosi, hasa kwenye mechi ngumu, kwa sababu Colombia ni wagumu, ni wabishi. Simula vizuri. Na mechi inayofuata ya 32 bora, sisi kama Wareno tunacheza na Croatia. Kaka, sio mechi rahisi. Kwa umri wa Cristiano Ronaldo, zile purukushani na wale Croatia wanavokaba kama wanavyofanya walivyokuwa na kaba wa Colombia ni ngumu.
Ngumu sana.
Simula vizuri.
Sababu tu ya kumtafutia records za kufunga magoli. Sawa, unamtafutia records, basi manage muda wake, mpe hata dakika 20, 30. Mbona Messi leo dhidi ya Jordan, Messi ni mechi rahisi. Messi anafukuzia rekodi ya kufunga magoli mengi, si mna vizuri? Lakini leo Messi huwezi amini, kazi ya benchi, alikaa na kocha wake, wakashauriana, wakakubaliana, bwana, mimi nianzie wapi? Benchi, katika umri wa miaka 39. Na hicho ndicho kinachomtofautisha Messi na Ronaldo, ubinafsi. Yaani kuna muda usijiangalie wewe tu, iangalie timu na wengine wapate nafasi ya kucheza. Messi anakuja baadaye second half anafunga goli. Haya, Ronaldo kacheza dakika 90 patupu. Pengine labda wangekutengenezea muda fulani, labda hata dakika 20 au 30 zile ukaingia ukiwa na moto, ungeweza kupata hata goli. Si bila vizuri? Lakini unataka ucheze dakika 90 mwanzo mwisho tu kulazimisha we ufunge tu ufanye nini kaka? Muda ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Na hicho ndicho ambacho Cristiano Ronaldo anazidiwa sana na Lionel Messi. Busara, kutokuwa na ubinafsi, bila vizuri, na namna gani ya kuweza kumanage muda wake wa kucheza. Sasa fikiria Cristiano Ronaldo, ule uwezo wa kuchezea mpira sasa hivi haupo. Lakini bado anang'ang'ania kucheza dakika 90. Messi angalau unaweza kusema kwamba ule uwezo upo, unaona kabisa anafanya dribbling, anakimbia kwenye nafasi, anafunga. Si mnaona vizuri? Lakini kuna muda naomba kupumzika ili aweze kumanage muda wake.
Mpaka sasa Messi ameshine kuliko Ronaldo.
Vibaya mno, Messi ameshine kuliko Cristiano Ronaldo. Yaani huo ndio ukweli. Yaani kuna watu hawataki kusema ukweli.
Na wewe ni shabiki wa Ronaldo.
Mimi ni mkweli. Mimi shabiki wa Ronaldo, nakwambia ukweli. Messi ameshine kuliko Cristiano Ronaldo mpaka hivi sasa. Sijui huko mbele, lakini mpaka hivi sasa Messi ameshine kuliko Cristiano Ronaldo. Na huo ndio uhalisia. Na Messi anaonekana kutokuwa binafsi, kumanage muda wake vizuri kuliko Cristiano Ronaldo. Sasa fikiria Cristiano Ronaldo kama ndo angekuwa Messi, nikuulize wewe. Mechi ya Jordan ambayo ndo anataka apige labda magoli mengi, Jordan ni mpinzani dhaifu. Hivi angemwambia Roberto Martinez au angemwambia Lionel Scaloni kocha wa Argentina akae benchi? Yaani ndo angekuwa Messi. Sasa hiyo ndio inakuonyesha jinsi gani ambavyo tabia ya huyu yuko vipi na tabia ya huyu yuko vipi. Ureno sio Cristiano Ronaldo FC. Ile ni timu ya taifa inahitaji kupata mafanikio. Sometimes hapaswi kujiangalia yeye. Ubinafsi unamwangusha sana Cristiano Ronaldo. Huo ndio uhalisia kaka.
Shukrani.